Tafadhali. Please. Sawa sawa. Sawa sawa. Wacheni mambo ya kutupa mawe, tuache kutupa mawe. Sawa sawa. Tunataka tuheshimiane. Hakuna haja ya kupigana. Please. Hakuna haja ya kupigana. Tunataka tuelewane. Kenya ni yetu sisi wote. Mimi nataka niwaulize wale wamenunua vijana kupigana mawe. Shame on them. Shame on them. Tunataka Kenya moja. Kenya ya kupigana mawe sio Kenya ambayo tunahitaji. Sawa sawa. Sawa sawa watu.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rais Ruto kuweza kuvamiwa upande wa Mount Kenya. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo kwenye rally ya Rais Ruto ameweza kuvamiwa na gari yake ikaweza kuvunjwa, ambapo aliweza kutupiwa mawe ambapo alikuwa kwenye tour. Kumbuka ana tour yake upande wa Mount Kenya, ambapo hii ni siku yake ya tatu, ambapo ameweza kupatana na kizungumkuti na gari yake kuweza kuvunjwa. Kumbuka hivi juzi pia upande wa Eastleigh hali ilikuwa hali mbaya, hali ilikuwa hivi.
Mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa. Tumekubaliana jameni? Basi waungwana wa Eastleigh, waungwana wa Kamukunji, mimi nasema iko nini kwa hii nini? Wewe nichukulie hii sanduku. Chukua, chunguza iko nini ndani yake. Nataka nibebe. Nilipe kitu. Eh? Haya, nitakupanga na kitu. Basi, Eastleigh, Kamukunji, asanteni sana. Mimi nawapenda sana, na mimi nataka niwahakikishie Kenya tutaweka umoja, tutaondoa ubaguzi na Kenya itasimama pamoja. Asanteni sana. God bless you, the great people of Eastleigh, na wale mko katika. Leo ni ile siku. Leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize waungwana wa Nairobi. Leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Nawauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaeleze, nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya, tuweze kutekeleza mipango ya kilimo ili tupunguze gharama ya chakula na tupunguze gharama ya maisha. Tuungane, tutekeleze ile mipango ambayo itapatia vijana wa Kenya ajira. Tuondoe matatizo ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuungane, tuondoe ukabila katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iunganike na tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi nawashukuru viongozi wale wengine wote ambao tumekubaliana ya kwamba tunatembea pamoja.
Nawauliza ndugu zangu, ile mkataba tumeweka sahihi hapa leo sio kwa manufaa ya mtu binafsi, sio kwa manufaa ya Raila Odinga ama William Ruto, ni kwa sababu ya manufaa na interest ya vijana wa Kenya, kina mama wa Kenya, watu wote wa Kenya, tuweze kutembea pamoja, tuishi katika nchi yenye haina ubaguzi, tuishi kwenye nchi yenye iko na umoja, na tukabiliana changamoto za Kenya, tupige hatua ya kwenda mbele kwa pamoja. Ndio leo jameni, tunakuja mbele yenu kuuliza ruhusa yenu. Watu wa Nairobi, mumekubali tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo asanteni sana. Leo tukisonga mbele, hii ni mkataba na makubaliano na ushirikiano wa kihistoria wa kuunganisha Kenya ili yale mambo ambayo tumetafuta kuyatekeleza na kubadilisha nchi yetu yawezekane, ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele kama taifa. Asanteni sana, tunawapenda Kanairo. Tumekubaliana ya kwamba wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County, kuanzia ile Nairobi Rivers Commission. Tunaanza pale Jumatatu, tusafishe Nairobi, tusafishe Nairobi River na tuhakikisha kwamba tunawapanga ajira vijana wa Nairobi.
Leo tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta uelewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya ya kidhuluma na kimabavu. Sawa sawa. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili vijana waweze kupata ajira, gharama maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa sawa, na matibabu vile vile iimarishwe. Yale yote tuko tayari kushirikiana na serikali ili ifanyike kwa Wakenya wote pamoja. Kwa sababu haya ndio tumeweka sahihi siku ya leo, sawa sawa.